بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi na watazamaji wa vipindi vyetu hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, nawakaribisha katika mfululizo wetu huu tukiwa tunaangalizia juu ya fani ya fiqhi na tukiwa tunaangalia mada za kidato cha nne. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka hadi mwisho wa kipindi chetu hiki cha leo. Kipindi kilichopita tuliangalia juu ya talaka, talaka isiyorejea na vile vile tukaangalia na utaratibu wa talaka. Katika kipindi cha leo tunaendelea tena kuangalia juu ya habari za talaka kabla ya jimai na tutaangalia vile vile na eda ya mjane. Talaka kabla ya jimai maana yake ni nini? Ni maamuzi ya kuamua kuvunja ndoa mapema kabla ya kufanya tendo la ndoa. Kwanza, mume atatoa talaka, mke atakuwa ameachika lakini hakai eda. Pili, mume hatadai chochote katika mahari kama yeye ndiye aliamua kutoa talaka. Atalazimika pia kumpa mke kitoka nyumba, yani kiliwazo. Lakini katika hali ya tatu, mume akiwa hajatoa mahari atalazimika kutoa nusu ya mahari. Na jambo la nne ni kwamba kama mke ndiye aliyedai talaka atalazimika kumrudishia mumewe mahari aliyompa. Haya yanabainishwa katika Qur'ani sura ya pili, Suratul Baqara aya ya 236 pale Mwenyezi Mungu aliposema, si dhambi kwenu kama mkiwapa wanawake talaka ambao hamjawagusa au kuwabainishia mahari yao, lakini wapeni cha kuwaliwaza, yani kitoka nyumba, mwenye wasaa kadiri awezavyo na mwenye dhiki kadiri awezavyo. Matumizi hayo wanayopewa yawe kama inavyosema sheria, ndio wajibu kwa wafanyao mema. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu katika sura hii ya pili aya 236 kwamba wanawake kama hawa wapewe kitu kidogo. Na katika aya inayofuata aya ya 237 Mwenyezi Mungu anasema, na kama mkiwapa talaka kabla ya kuwagusa na mmekwisha wawekea hayo mahari, basi wapeni nusu ya hayo mahari mliyoagana, isipokuwa wanawake wenyewe waache wasitaki kitu, au yule mume ambaye kifungo cha ndoa kimikononi mwake aache haki yake ya kumpa mahari kamili. Na kuachana ndiyo kunakomkurubisha mtu sana na kumcha Allah. Wala msisahau kufanyiana ihsani baina yenu, hakika Allah anayaona yote mnayoyafanya. Kwa hiyo aya hizi zinafafanua yale tuliyoeleza mwanzo kwamba kuna hali takriban nne zinazopaswa kuzingatiwa, kwamba inawezekana mume ndio anatoa talaka, basi mke atakuwa ameachika lakini hakai eda. Lakini pia vile vile tulisema kwamba mume hatadai chochote katika mahari kama yeye ndiye aliamua kutoa talaka, lakini atalazimika pia kumpa kitoka nyumba, yani kiliwazo. Lakini ikiwa mume hajatoa mahari atalazimika kutoa nusu ya mahari, na kama mke ndiye aliyedai talaka atalazimika kumrudishia mumewe mahari yaliyompa. Sasa aya hizi tulizosoma, aya ya 236 na 237 yanafafanua hiyo hali. Lakini jingine ambalo tunapaswa kulizingatia katika masuala ya talaka ni swala la talaka ya aliyerukwa na akili na aliyetenzwa nguvu. Tukiangalia katika hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hii hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Huraira na kurekodiwa na Tirmidhi, anasema Abu Huraira ameeleza kwa Mtume wa Allah amesema, talaka ni halali isipokuwa talaka ya punguani na mwenye kurukwa akili. Talaka ni halali isipokuwa talaka ya punguani na mwenye kurukwa akili. Lakini pia talaka ya kushurutishwa wakati wenyewe bado wanapendana haiswihi. Aisha radhiallahu anha ameeleza kuwa amemsikia Mtume wa Allah akisema, Hakuna talaka wala hakuna kumwacha huru mtumwa kwa nguvu. Hii ni hadithi iliyonukuliwa na Tirmidhi. Kwa hiyo hayo ni mambo mawili, kwamba hakuna kutenzwa nguvu ili watu waachane, lakini pia hakuna talaka kwa mtu ambaye amerukwa na akili. Lakini jingine la kujadili hapa ni yapi malezi ya mtoto mchanga baada ya talaka. Mtoto mchanga hatenganishwi na mama yake mpaka afikishe umri wa miaka 2, umri ambao ndio umri wa kuacha kunyonya. Malezi ya mtoto yatakuwa pamoja na mama yake juu ya mume, japo wameachana, ama yuko nyumbani kwa wazazi wake au nje ya nyumbani kwa wazazi wake, ni jukumu la mume malezi yao. Anasema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, na wanawake waliozaa wawanyonyeshe watoto wao miaka 2 kamili, kama anayetaka kukamilisha kunyonyesha, na ni juu ya baba yake chakula chao hao watoto na mama na nguo zao kwa sheria, wala haikalifishi nafsi ila kwa kadiri ya wasaa wake. Mama asitiwe taabuni kwa ajili ya mtoto wake, wala baba asitiwe taabuni kwa ajili ya mtoto wake. Na kama wawili wote wakitaka kumwachisha ziwa kabla ya miaka 2 kwa kuridhiana na kushauriana, basi sio kosa juu yao. Na kama mkitaka kuwapatia watoto wenu mama wa kuwanyonyesha wengine wasiokuwa mama zao, basi haitakuwa dhambi juu yenu kama mkitaka kuwapa hao wanyonyeshaji mlichowaahidi kwa sheria. Na mcheni Allah, na jueni kwamba Allah anayaona yote mnayoyatenda. Kwa hiyo swala la malezi ya mtoto mchanga baada ya talaka ni kwamba ni jukumu la baba na mama ni jukumu la kumnyonyesha mtoto wake, lakini kama wakiafikiana wanaweza kakatisha muda wa kunyonyesha, lakini vile vile wanaweza katafuta mtu mwingine akanyonyesha kwa niaba ya huyu mama kama watakubaliana malipo ya kiasi fulani. Tuliahidi kwamba katika kipindi hiki pia tutatazama eda ya mfiwa kwa kina, ambayo tulisema ni miezi 4 na siku 10. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, na wale wanaofishwa, yani wanaokufa miongoni mwenu na kuacha wake, hawa wake wangoje wasiolewe miezi 4 na siku 10. Na wanapofika muda wao wa kumaliza eda yao hiyo, basi si dhambi juu yenu kwa yale wanayoyafanyia nafsi zao hawa wanawake, kwa kuwa yanafikiana katika kufuata sheria. Wala si dhambi kwenu katika kupeleka habari za posa kwa ihsani tu, yani si kwa maneno, kuwaoa wake walio edani. Wala hapana dhambi pia katika kutia katika nyoyo zenu azma ya kuwaoa. Allah anajua kwamba ninyi mtawakumbuka, lakini msifunge nao ahadi kwa siri ya kuoa maadamu eda haijaisha, isipokuwa useme maneno yaliyo mazuri, wala usiazimie kufunga ndoa mpaka muda ulioandikwa katika eda ufike mwisho wake. Na jueni ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua yaliyomo katika nafsi zenu, basi muogopeni. Na jueni kwamba Allah ni mwingi wa kusamehe na mpole sana. Kwa hiyo ukitazama aya hizi zinatuelezea vizuri kwamba mwanamke akishakuwa kwenye eda haruhusiwi kuposwa, ila anaruhusiwa tu kwa ishara, mtu kutoa ishara za hapa na pale basi. Lakini jingine ambalo ni la kutahadharisha wanawake wa Kiislamu na wanaume wa Kiislamu, hii ni tahadhari kubwa kwamba katika sheria ya Uislamu hapana ama kuingizwa au kutolewa eda na shehe. Kuna baadhi ya watu wanasema tunamsubiri shehe ili mama aingie katika eda. Hicho kitu hakipo, wala hakuna siku ya kutoa kwamba eda imekwisha sasa shehe aje atoe ubani na nini. Hicho kitu hakipo. Na ikumbukwe kwamba eda ya mfiwa, yani kizuka huyu, huanza mara tu baada ya kufariki mumewe. Eda huisha mara tu baada ya muda wa miezi 4 na siku 10 kuisha. Na vile vile ikumbukwe kwamba hapana vazi maalum la eda. Kuna baadhi ya jamii wanaona kwamba mwanamke ana vazi maalum, lazima liwe hilo, akipelekwa uwani kwenda kuoga apelekwe na watu na kadhalika. Haya hayapo katika dini, bali sheria inaonyesha atabaki nyumbani kwake kwa kutembelewa na watu, ama nyumbani au kwa wazazi au kwa warithi wa mumewe, katika stara yake ya kawaida tu. Hakuna mavazi maalum. Kuna watu wanafikia hatua wanaomba, tunaomba mavazi, tununuliwe mavazi ya eda, maana tuko kwenye kipindi kigumu. Haya maneno hayapo, bali kwa mujibu wa sheria ataendelea kufanya shughuli za nyumbani na nje ya nyumbani zilizo katika mipaka ya sheria ya Kiislamu. Lakini pia tugusie, kuna baadhi ya tamaduni za baadhi ya makabila ambayo yanafanya vitu ambavyo ni kinyume kabisa na Uislamu, lakini wao wakijiita kwamba ni Waislamu. Ndugu zanguni, watu hawa hudiriki kusema kwamba mila inaua lakini dini haiui. Kwa hiyo wanashikilia mambo ya mila zao za kikabila chao ambazo ni kinyume na sheria ya Kiislamu, na huku wakisema kwamba wao ni Waislamu ambao wametoa shahada na wanatekeleza nguzo za swala na wanatoa zaka, wanafunga na kadhalika. Wanafanya nini? Siku mume anapokufa, tayari watu wameko katika kipindi cha maombolezo. Mwanamke ambaye ni kizuka huyu analazimishwa kufanya tendo la ndoa na mwanamume miongoni mwa wanaume ambao watatolewa na wanandugu. Ndugu zanguni, hii sheria haipo, ni makosa. Na eda ina maana yake. Kwa hiyo kwa kufanya tendo hilo umevuruga maana nzima ya eda. Eda ni miezi 4 na siku 10 kwa mfiwa. Asiguswe mwanamke huyu. Atakayefanya kinyume na hacho atapata dhambi na atapata ghadhabu za Mwenyezi Mungu, na ghadhabu za Mwenyezi Mungu zitamwangukia. Kama Mwenyezi Mungu alipokuwa anasisitiza kwamba hii ni mipaka aliyoiweka yeye Mwenyezi Mungu. Hebu fikiria, hata kuposa hairuhusiwi. Wewe unaenda kufanya tendo la ndoa, umeposa lini? Na kama umeposa, nani aliyekuidhinisha, wakati wewe ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio ameweka sheria. Naamini baada ya kukumbushana huku, hao wanaofanya hayo watayaacha ikiwa wao kweli wanamwogopa Mwenyezi Mungu na wanaogopa kukutana naye katika siku ya mwisho. Lengo la eda ni kumpa kizuka muda wa kutulizana, na pia endapo kuna mtoto ajulikane kama wazazi wake ni akina nani. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya pili aya 240, na wale wanaofishwa miongoni mwenu na wakawacha wake, wawahusie warithi wao kwa ajili ya wake zao kupata matumizi ya mwaka mmoja bila kutolewa katika nyumba zao waume zao. Na kama wanawake wenyewe wakiondoka, basi si kosa juu yao kwa yale waliyofanya katika nafsi zao wenyewe yanayofuata sheria, na Allah ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Na haya mengi yalitolewa sana kabla kipindi cha mirathi aya za mirathi hazijashuka na kuelekezwa vizuri. Lakini baada ya aya za mirathi inaonekana wazi kwamba mwanamke ana cha kwake, ana fungu lake atakalokuwa anapewa ambalo litamsaidia kukimu maisha yake wakati akiwa amemaliza kipindi chake cha eda. Si halali kuwarithi wanawake kwa jeuri kama vile kifaa cha kazi. Mwenyezi Mungu amekataza, ila anasema, enyi mlioamini, si halali kurithi wanawake kwa jeuri, wale msiwazuiliwe kuolewa na wanaume wengine, ili mpate kuwanyang'anya baadhi ya vile mlivyowapa katika urithi wa waume zao. Hapana kosa mwanamke kwa hiari yake kuridhia kuolewa na ndugu au jamaa wa marehemu mumewe, ili aweze kubakia pale na watoto wake, ili mradi tu wafunge ndoa kama ilivyo katika sheria, sio kuwarithi kwa jeuri. Kwa hiyo hadi kipindi kijacho tutakapokuwa tunaangalia juu ya mirathi katika Uislamu, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.